Nini haswa kimemkuta Aaliyah? Mwanzoni kabisa tulihisi kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz huenda pengine wamefunga ndoa ya sirisiri kutokana na vitu mbalimbali ambavyo tumeanza kujionea kuanzia mwaka huu wa 2022 uanze. Mwanzoni kabisa ilisemekana kwamba Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz walianza mapenzi yao kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa hivi walikuwa katika mahusiano, lakini kuna baadhi ya stories zinasema hapana, Aaliyah na Diamond Platnumz hawajawahi kuwa katika mahusiano. Lakini kama ni kweli, ingekuwaje Aaliyah na Zuchu wawe maadui kama ni kweli Diamond Platnumz na Aaliyah hawajawahi kuwa na mahusiano? Sasa kuna video mbalimbali na ushahidi mbalimbali ambao tulipata mwanzoni kabisa mwaka huu vikiashiria kwamba ni kweli Aaliyah alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na huenda alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz. Hii yote tumejionea kutokana na posti mbalimbali ambazo mama Diamond Platnumz alianza kuziposti mwanzoni kabisa mwaka huu, na siku ya Idi ndo ilithibitishwa kabisa kwamba Aaliyah ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Siku ya Idi mwaka huu ilikuwa kama sikosei, ilikuwa mwezi wa 5 hivi au mwezi wa 4. Kuna video ambayo Aaliyah alionekana nyumbani kwa kina Diamond Platnumz Madale anajipikilisha vizuri kabisa kule jikoni, na hii watu wakasema kwamba huyu ndiye mkwe wa mama Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi sana alikuwa anashinda na Esma, kama sio na Esma basi utamkuta na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Alijitolea vizuri sana na alikuwa anavaa mavazi ambayo watu wengi tukaanza kuhisi kwamba huenda Aaliyah alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa leo hii kuna jambo limegundulika, kuna jambo limejulikana moja kwa moja kuhusiana na Aaliyah pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Ukaribu wao huenda sasa hivi umefika kikomo. Asilimia kubwa ya watu wengi wanajiuliza ni nini haswa kimepelekea ukaribu wa mama Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah usiwe kama vile ulivyokuwa mwanzoni. Leo hii kupitia kurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye mara kwa mara tumeshuhudia akiposti picha. Zamani ilikuwa ni kawaida sana, ukiingia kwenye kurasa wa Instagram wa mama Diamond Platnumz utakutana na likes mbalimbali kutoka kwa Aaliyah. Aaliyah alikuwa anapitia sana na like picha mbalimbali za mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa haishi tu kulike, alikuwa na comment sana kwenye picha mbalimbali za mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini kuna kitu ambacho kimegundulika sasa hivi na kinaashiria kabisa kwamba huenda urafiki wa Aaliyah pamoja na familia ya Diamond Platnumz umefika ukingoni. Sasa hivi Aaliyah sio mtu wa kulike tena picha mbalimbali za mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia sio mtu wa kucomment chochote kupitia ukurasa wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hii inaashiria wazi kabisa kwamba urafiki wao uliokuwepo kipindi cha mwanzo cha mwaka huu si urafiki tena, umekuwa ni uadui. Sasa hivi wawili hawa hawawasiliani kama zamani, wawili hawa hawakomentiani kupitia Instagram kama zamani. Hili limeleta maswali mengi sana, watu wanajiuliza inakuwaje, mbona Aaliyah alikuwa anapendezea sana kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz? Nini haswa kimemsibu Aaliyah na kutokuwa karibu tena na familia ya Diamond Platnumz kama ilivyokuwa mwanzoni kabisa mwaka huu? Hapa kuna jambo, hapa kuna kitu ambacho kimefichika na huenda Aaliyah na Diamond Platnumz sasa hivi wameachana kabisa kama ilivyokuwa zamani ambapo watu wengi walihisi kwamba ni wapenzi. Sasa hivi kuna dalili kubwa sana, kuna viashiria vingi sana ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz sio wapenzi tena. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.